Niaje wazing, jina ni Charles Lim hapa, karibu kwa episode ingine mwero ya ShengTalk.
Aha, na jina hapa ni James Gichuru. Leo tuko mtaa ya Calif, tutakuwa tuna hang out na Azeezah, dem ana make my waves kwa hii industry.
Of course lazima tubanje na mraia to get mashengward na pia tu confirm mazuri zingine ziko area ya eneo hizi.
California ni mtaa moja famous sana na iko na malegend kibao. Azeezah ni dem amegrow hii hood na ana make my waves kwa industry. Anatupigisha lap tucheki mazuri za huku.
Aha, so Azeezah unasema hapa ndio wapi hapa?
Hmm? Hapa ndo nili grow up.
Hapa ndo ground zero.
Hii block inaitwa D1. Yeah, so this was like our first house yenye tulikuwa tunaishi. Sa ile Buda aliomoka akatoka majengo akakaa hapa hivi California.
Aha.
And nyumba yenye tulikuwa tunaishi actually ndo ile pale first floor. Hiyo imefichwa na hiyo nani ya brown, hiyo ngazi.
So place iko na ma memories kibao.
Yeah. Aha, nakumbuka kuna fish ilidedi hata nilizika pahali hapa hivi.
Fish pet.
Tule tu fish tudogo.
Mlikuwa mnatega fish area gani huko?
Eh? Tulikuwa tunanunua pale side za Deza, walikuwa wanatuuzia fish so 2, so 3 hivi.
Na hii area nimesikia imenemiwa, kuna mablocks kadha wa kadha. Hii ni block gani to be specific?
Hapa tuko D1, but tunapata zingine kuna ziko na majina za block na zingine ina depend na base. Hiyo so unaweza pata kuna kina Pato Plaza, kuna penye Deza iko, kuna Jino Moja, yeah.
Aha. Na chuo ulisomea chuo gani?
Chuo nilisomea Visa Oshwal. So napata wase wengi wenye wako Calif sana sana walisomea kina Visa Oshwal, Hospital Hill.
Aha. Aha.
Juu transport ilikuwa same, mnabebwa na gari ya mtu mnapelekwa shule.
Ah.
Na ulikuwa always na passion ya kufanya media industry, ulikuwa na passion tangu ukiwa mdogo?
Si sana sana kwa sababu unajua my parents, considering hii background yetu, you grow up being told to work hard ndo usiishi ghetto.
Aha.
So I wanted to be a doctor ndo ni prove dad right. So hata ukiangalia books zangu za high school zote zimeandikwa Harvard University nini nini, because I wanted to be a doctor, got the grades and everything, but ikareach your point I couldn't do it because haikuwa passion yangu.
Aha.
But at the back of my mind nilikuwa najua kwamba nilikuwa nataka kuwa kaa Caroline Mutoko, because huo ndo msee nilikuwa na look up to ile mbaya.
Aha.
Nilikuwa namsikiza na practice kuongea kaa yeye, but nilikuwa naona aibu kusema mbele ya watu kwa sababu utatokaje ghetto uende ufanye media na hailipi according to people those days. Yeah.
Aha. Na baby, so tuambie journey ilianzaje? Ulianzaje sasa kujipata kwa hii industry, the first step?
So ilifika kuripot shule na saa hiyo nafaa kuanza medicine, I couldn't do it. So other than that, sikuwa najua kitu ingine nafaa kufanya.
Aha.
Aviation was in the plan, but Buda saa hiyo ilikuwa period ya election, that was 2017. So his focus was more on wacha tushinde kura kwanza, alafu hiyo tutaongea baadaye.
The election. Aha.
So after that sikuwa najua nini nitafanya, but mother alikuwa like, unaongeanga mob, so why don't you try it? Ni trust tu, enda ujaribu. But ilikuwa like, ai, wasi wataona ni kaa nimefail ama kuna kitu wrong with me, but she trusted in me.
Aha.
So after that ndo nikaanza my internships kidogo kidogo. My first internship hata ndo tulikutana na nyinyi.
Jo, kwanza alikuwa nakuuliza ilikuwaje hiyo hiyo ilikuwa your first time?
Hiyo ndo ilikuwa my first time ever.
Na venye ulikill it.
Kulikuwa na msee mwenye anajua mwenye huko, so ndo akaniambia si ukuje ujaribu huku uone kenye utafanya. So nikapatiwa title ya content curator. Sijui hata content curator anafanya nini. Content creator anakuja anapatana na maceleb hapa hivi, wa Sheng Talk nini nini, Matatu edition.
Tukaingia kwa matatu. Aha.
I will always live for that episode because ndo ilini initiate kutaka kuwa host sasa.
Aha.
Niaje niaje wasee, naitwa Azeezah ama ukipenda unaweza niita Shiro, na leo ndani ya Billabong matkali ya Umoina tuko na wasee ma student kutoka different universities na wata yeah.
Aha, nyadi pia sisi ulilive a big mark on sisi hiyo time venye ulikam tuliona Azeezah, of course utaenda mbali.
But all are my bros bana.
Tumetoka mbali, si ndio?
Yeah.
Azeezah anafanya nini na nini? Jubao yako imejaa mbaya. Hebu tuambie hizo vitu zote, MC, voice zote.
So Azeezah ni radio presenter na host one of the biggest breakfast shows, which is the biggest blessing, na nitazidi kushukuru Mungu kwa sababu mi hata mi mwenyewe sijui ni aje ilifanyika.
Aha.
So Energy Breakfast Club as a radio presenter, Teen Republic as a TV host. I'm also a news anchor, but I'm not practicing at the moment.
Aha.
Nimefanya news reporting, MC, voiceover artist, na pia mi produce shows on the side.
Aha.
Model umesahau.
I'm a model.
Watu wengi uniambia mimi ni mfupi, sasa nimeogopa kusema model na nimekaa
Ai.
Aha.
na mabazu hapa hivi.
Model mkubwa.
Wasikuweke chini.
Sasa naona imekuwa such an inspiring journey kutoka kitambo ukitaka kukua hapa na sasa tuseme tunasema una live the life. Uko hapo.
Slowly, slowly.
Experience slowly slowly, but uko there. Maybe tuambie iko aje, is it what you expected ama iko aje sasa?
Hakuna kitu iko rosy na lazima tupige real. Si kila kitu ni venye una expect, but the largest part of it, I'm happy. Kila siku nikiamka kwenda job, I'm happy. Of course, kuna disappointments here and there, na ni industry yenye iko na a lot of competition.
Aha.
So unatoka hapo ukija na roho safi, kila mtu unamtreat fiti, lakini si kila mtu ako na nia nzuri na wewe, especially kama dem kwa hii industry. It's basically so cutthroat to the point that msee hataki usonge, msee akiona unafanya hivi lazima tuletane chini.
Aha.
And I wish kama hiyo ingekuwa kitu inaweza change, because that's the biggest hindrance for me. But other than that, I'm in a place yenye iko na a lot of creative freedom. I have the opportunity to be myself in the best way possible. One of the reasons as to why nili quit news ni I didn't feel like I was being myself.
So, aha.
Wasee wako na hii mentality, you have an authoritative voice ama nini, unaweza grill politicians automatically. But mi napenda entertainment.
Entertainment, aha.
Yeah.
Best memory yako moja ya kugrow ya huku ni gani?
Ah, ni mingi wallahi, 'cause unajua tulikuwa tunaishi huku zile times zenye kina Jua Kali, Clemo, Nonini kwanza alikuwa anaishi kule nyuma ya madrasa yetu, so we used to get in a lot of trouble kwenda kuwacheki wakishoot music videos and everything.
Aha.
So it holds a lot of things, and I think my biggest highlight is seeing them when I was a kid. Alafu now when you're an adult, you get to interact with them and they see you pia kama mdemu wa Calif umeweza kufika hiyo level. It's a lot. Of course pia kutwangwa madrasa, tumezunguka hizi areas kwa sababu ya kukosa ku still stick to the right path.
Aha.
But I think my biggest highlight is seeing talents like me actually mastering their craft and doing it while tunaona pia sisi inatupatia moral ka wao wame make it, hata sisi tunaweza kuwa the next big things.
Aha. Nyinyi ndio mna put Calif kwa map saa hii na I'm
Well put.
Yeah.
sure mna inspire the next generation. Maybe a word of advice kwa the next generation. Mdema ako Calif pia anakucheki na ako na madreams kama zako.
I'd tell you kwanza usiangalie mtu ukitaka kuwa kaa yeye, because everyone is different, but usiwahi taka penye umetoka ikulimit just because we ni mdemu wa Majengo, we ni msee wa Kibra, we ume grow up Calif, una limit mindset yako, unaona, because a lot of the people tumesoma nao, tumekuwa tukiishi nao, wase washaolewa, people have about three kids, nini, kila mtu ako na.
Aha. Kids, aha.
I respect if that was the goal for you, but don't limit your mindset to only that.
Aha.
There's so much unaweza fanya. You can have the best of both worlds. The goal ni kuwa a wholesome example of what a woman can be, not an independent bitter woman, but you can have a family, you can be successful na kuwa consistent. Usi expect vitu zitafanyika instantly, ati leo niko hapa alafu kesho kutwa nataka kuwa as big as Amina Abdi Rabar or Caroline Mutoko.
Kopa, aha.
It's a product of a process. Na pia ukuwe na a teachable spirit. Be ready to learn from anyone and everyone. Na humility, unajua penye umetoka. Usiwahi dharau msee.
Aha.
Umesummarize fiti sana. Alafu hii mtaa tuwezi kuja tukose kupiga keroma, of course. Si ni jeshi ya keroma,
Aha.
Hello.
una tunakula wapi leo
Jobi.
Leo tunaenda Mpambe Dishes.
Azeezah?
Ka ushafika California
Aha.
Aha.
na hujafika Mpambe, ha, wewe hujafika jamani.
Aha, twende tuwaoneshe.
Wazi jo. Tuende hivyo ama?
Haya, tuishie.
Aha. Ra.
Tuende.
Tu matatu, route
Ma namba 9 zetu zinakuanga zimewakunywa kabisa.
Peace.
Mbaya.
Kwanza Najib ilipostiwa mpaka na Cardi B.
Tangu kitambo. For real.
Ni ya hii mtaa.
Nice. Ni aje mzito?
Huyu ni Charlie
Niaje, niaje.
Uko fiti?
Slim, James Gichuru.
Aha.
Huyu ni my cousin.
Jua kuzo.
Aha.
Yeah, anaitwa Moha.
Bless.
Yeah, hii ndo base yake. Kama mnaweza cheza PS, mi ndo nalipa,
Lazima. We.
Nacheza.
cheze FIFA.
Sawa. Katambe katambe.
But of course, ikija kwa our childhood,
Tubonge na sasa.
Aha.
Aha.
I think we've had the best childhood together. This one of my closest cousins ameniona nikiwa down, amenisaidia na fare siku zenye sina.
Aha.
Moha, tuseme ukweli, alikuwa anasumbua. Alikuwa anacheza chini.
Yani lakini ako tu hivyo, yani natural, natural tu, yani ako hivyo tu.
Ako hivyo kierere tu, kuongea mingi tu. Ah, iko sawa, imekubalika. Wazi brother, alafu hii base yako inaitwaje?
Hapa ni Moha, hata nini iko hapo juu, lebo yake Mohas Gamers. Gamers Lounge, Rock Boys Entertainment.
Imekuwa on for how long hivi?
I've been on since 20, sikuwa hapa. Lakini nimefungua hii kitu 2014. Yeah, 2014, 2015, 2019 ndo nikakuja kushift hapa hivi.
Biz imekuwaje? Game gani inachezwa sana?
Ah, FIFA tu, FIFA tu.
Unajua mtaani ikikam kwa ma movies, hakuna msee mwenye unaendea kama si Rock Boys. So nimewaleta penye ndo the place itself, and if there's someone I'm proud of because of his hustling spirit ni kuzo yangu. Hiyo ni motivate sana kwa sababu hata asubuhi yako job wewe umelala, lazima ukuwe a bit motivated. So kamini mcheki base ya PS hapa hivi, lazima tucheze PS kidogo. Yeah. Toka 2022 ianze mko down. But Cristiano asingerudi Manchester. Toka arudi Manchester, hiyo yake kuwa goti inaenda ikishuka. Hata angekuwa coach basi. Ngoja ishaanza.
Unakulaje kuku na kijiko, bro?
Mimi nangoja tumalize alafu sasa ndo nile na mkono. Eh? Nangoja tu niende nikae kule kule.
Aya, wazito wa ShengTalk, bado tuko Ziwa, tunaendelea kuvibe na mabazu. Mzito, tuambie jina.
Yeah. Naitwa Meja Origi, mimi ni boy wa mtaa na mtaa nimegrowia na hapa ndio home na hapa ndo mboka yetu bado.
Aha. Aha. Wazi wazi. Na mradi hustle yako ni gani?
Mi hustle yangu kwa hii Kothbiro, mi nakinda viti. Na nakinda kiti bei nafuu.
Aha.
Na hii viti zangu ni nganya, hazikai stage, zinabukiwa.
Aha.
Kaza leo fully booked mpaka next week.
Aha. Wazi wazi. Mzito, nadai unipige na kasheng word kamoja na utuambie meaning yake, na mimi ndakupiga katisho hapa kata sia bia bazu.
Safi, mi ya leo ile sheng mzito za kukupatia ni chudada.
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 Chudada inamaanisha nini?
Mtu mjanja.
Mtu mjanja. Kwa hivyo mse mjanja ni mtu mchudada.
Chudada. We ni chudada.
Chudada. Wewe ni chudada.
We ni mjanja.
Wazi wazi.
Wazi wazi. Wazi.
Shukran, shukran. Jua hiyo story. Shikilia katisho kako, au sio?
Wazi.
Hapo. Ah. Wazi. Shukran. Aha, ShengTalk kama kawa.
Umeme Grounds pale Ziwani ni home ground ya mastaa wengi wa futa. Tuna link up na Polosa, one of the organizers wa Kothbiro tournament na pia reporter wa sports pale Ghetto Radio. Aye, ni aje wazito, hii ni ShengTalk kama kawa. Mara ingine niko hapa Grao Ziwa na nimejoiniwa hapa na Angro wa Power, tuko na mzito hapa. Kwanza acha tujue jina yake.
Jina langu ni Polosa, ndio jina yangu ya mtaa.
Polosa. Kweli sana.
Yeah.
Polosa jina kubwa, tunashukuru kwa kutuhave hapa. Kwanza tuambie jo, kwanza Polosa unapigaga shughuli gani?
Mimi ni presenter Ghetto Radio na do sports. Pia mimi ni reporter pande ya Ghetto Radio. Yeah.
Wazi, alafu Polosa, shughuli gani inaendelea leo hasa hapa?
Hapa ni Kothbiro Season Tournament, hii ni 46th edition, kwa hivyo imekuwa kwa zaidi ya 46 years. Na tukiangalia hii season tumekuwa na bahati, tumepata sponsor poa, sponsorship poa. Ndio kwa maana games ziko hapa sasa hivi.
Wazi jo. Kuna time najua ilikuwa inaendelea alafu ika stop mara juu ya COVID, vitu mingi zilistop, ikabaki. Ni watu wa gani maybe wanawapiga booster ku make sure hii shughuli inajipa?
Last time juu ya COVID haikutu affect sana, lakini itu affect kiasi, kuna edition haikuchezwa. Lakini baadaye sponsor wetu alikuwa anaitwa Gani SportPesa, tumekuwa na GoTV pia wamekasika sponsors wetu, National Bank of Kenya. Lakini juu ya COVID na makampuni zikakuwa haziko poa. SportPesa nayo iliaffectiwa na gava, ileta punitive inaitwaje, tax measure ambao ilibidi wao kufanya works. Walikuwa na makesi kotini, na walikuwa na vitu mingi, na walikuwa na shughuli mingi sana. So shida kubwa hiyo sasa ilipata finalist wa hiyo edition ya Kothbiro, SportPesa akiwa sponsor hakulipwa. So game kuchezwa hapa, game zimesimamishwa, matimu zinazusha, zinataka ganji yao, lakini tulikuja tukamaliza. Na leo tumepata sponsorship poa sana, jamaa anaitwa Ngatia, anaitwa huyu ni President Chambers of Commerce, aenda amechukua sponsor wetu wa Kothbiro sasa hivi tunaona anataka kwa governor Nairobi County.
Muhimu sana. Wazi, ni kutake back kiasi hivi. Mimi nataka kujua jo, passion yako ya hii shughuli ilianzia wapi, ulizaliwa mtaa gani?
Mimi ni jamaa wa Ziwa, mimi passion yangu ni sports, sports. Brother yangu alikuwa boxer, Kenya Bro Harris.
Akapeleka brother yangu chuo, brother yangu akacheza ball hapa, alichukuliwa na Fabish hapa national team. Brother yangu akapata job Unilever, siku ile inaitwa East African Industries, akanipeleka chuo. Mimi nimejilipia kule na football, nimecheza NHIF, nimecheza Nairobi City Stars, nimepata call up national team. Hii kiwanja ndio imetusaidia. Tuseme watu wengi hapa mtaani, si watu wa mtaani, unajua mara mingi sana. Unajua saa zingine watu wanasema kuna connection ndio upate shughuli. Sisi ni talent ndio inatupatiaga nafasi. Kwa hivyo ukiangalia situation yetu ni talent imetusaidia. Sports ndio kila kitu hapa mtaani.
Kweli jo. Waambia mafans wetu wenye hawajui tuko wapi, hii ground mnahitaji.
Hapa ni Ziwani Umeme Grounds, hapa imetoa talent mingi sana.
Wataje kwanza kadhaa jo, wajui, hawajui.
Ingia ukisikia Bobby Ogola, huyo ni coach wa nini, coach wa Police, Kenya Police, huyo amekuwa international. Wako wengi sana. National team ya Kenya walikuwa wanacheza ball, wako camp, wanaletwa hapa wacheze game ndio warudishwe camp. Nikakuwa na Mohamed Eri alikuwa pia national team, nikiwa alinipigia hiyo story akaniambia vile wachezaji walikuwa wanachukua hapa. Wakina Dao, taja mtu yote, legend yote wale wa kitambo, Mahmoud Abbas, Dennis Oliech, Mariga, wako wengi sana. So akaniambia walikuwa wanaleta wachezaji hapa kwa nini? Juu wachezaji kama wangeletwa wange sneak out. Wakuja wacheze alafu waende round nyingine. Kwa hivyo walikuwa wanatoka hapa national team wacheze ndio warudi camp hapo. Kwa hivyo watu ni wengi, kuna wachezaji wengi hapa, kuna mchezaji mpaka alichukuliwa hapa na timu ya Europe. Nakumbuka kuna wengine wanacheza Europe wakina, yani kama hujacheza Kothbiro hapa Kenya utaulizwa, utasema bado hujahitimu.
Hujahitimu bado. Wazi brother, tuongelee bado juu wewe bado ni popa hii pande jo. Tuongelele umuhimu wa soka mtaani. Unacheki mayouth wanaichukuaje na inasaidiaje society?
Kwa sasa ukiangalia jamaa kama amekaa hapa, hakuna noma inaweza fanyika pale mtaani, ako busy anaona ball. Kitu cha kwanza inaleta watu wa mtaa tofauti pamoja. Ukiangalia iko Kothbiro ya hii edition imeleta watu pamoja, Nairobi yote imekuja hapa. Hii ndio imekuwa center ya Nairobi. Kitu cha pili umeangalia businesses zinaendelea hapa. Utaona jamaa nda jua ikifika pale itafika huko mwisho. Sana sana iko na hapa, watu washukisha hapa, itaenda zaidi ya hapo. Na ukiangalia dishi, yani business community ya Ziwa iko poa kulingana na hiyo vile iko. Alafu makocha wako hapa. Pale kuna kocha wa KCB sasa anaitwa Zedekiah Otieno. Makocha wote wanakuja hapa kuchukua wachezaji. Kwa hivyo ukiangalia hapa inapata wachezaji nafasi. Alafu nafasi Kothbiro uzuri yake moja ni bigi sana ni wachezaji wa grassroots wanacheza na watu wanacheza mpaka international. So wewe unapata nafasi ya kucheza na mtu anacheza kama Olunga alicheza timu yake inaitwa Nyoi. Alicheza hapa timu inaitwa Nyoi. Wanyama alicheza timu inaitwa Nyoi hapa. Sasa kuna kijana atacheza against huo Olunga, itaminspire atakuwa juu sana. Alafu pia mtu anapata nafasi ya kuwakilisha mtaa yake kabisa. Olunga ni wa Kariobangi, au mseme Wanyama ni wa Muthurwa. Sasa watu wa Muthurwa watafeel poa sana wakimuona paki hapa akiwachezea Muthurwa area yake. Tuseme ni kama Man City, ni kama Liverpool. Yeah, unaona. Alafu zaidi sana ni vile nimesema tu kuleta watu pamoja, watu wana keep fit, inawabamba.
Mnachukua mateam from region gani na process ya kujoin ilikuwa ni gani?
Ni registration tu ilikuwa ni 5000 Kenya shillings peke yake, alafu teams zina register. Teams zimekuwa zikiregister more than 70, saa zingine inabidi tutakuwa na playoff, alafu ndio tuweke teams kwa at least 32, lakini this round tumeweka 46 juu tumepata sponsorship poa. Jamaa pale anaitwa Ngatia. Ngatia ni jamaa poa sana, amepiga
Lazima tunambig up.
amefanya mambo ikakuwa safi kabisa. Sponsorship iko fiti, hakuna noma yote.
Wazi. Moving forward, vision yako Kothbiro, vision yako pia kapo Polosa hapa naona kuna wasee wengi wamekutambua na kwambia tupatie mamradi bro. Rada inakuaje? Tunapangaje ma youth man mtaani?
Vile umesema, unajua football sports ni industry. Kuna best yangu ako US. Alinipigia story, aliniambia unaona industry ya agricultural industry pande ya US, hizo ma Texas wapi wapi, ukishaangalia auto industry, hizo magari za US, hiyo industry ukashikanisha zote pamoja hivi, ile Ganji Sports inaileta imepita hizo zote mbili. Kwa hivyo hapa Kenya tunalisemaje? Tunakwambia business community itakuwa poa hapa, tujaribu tufanye vitu kisasa. Sports ina done na ganji mingi sana, fan base iko juu, utaona ground itajaa. Sasa hiyo unaona ndio fan kuuza majezi, kuuza yani teams vitu, yani kufanya hii ball ikwe busy. Hiyo ndio vision yetu. Alafu pia Kothbiro tunataka tuko nafaa tuende regional. Kama siku ya COVID yenyewe baadaye imetu affect sana. Ilikuwa tuende pande ya TZ, kuna tournament inaitwa Dondo Cup. Dondo Cup alicopy concept ya Kothbiro na ni big sana. Nilienda TZ hapo mara mbili finali zao. Grao inaja tena sana. Same concept na Kothbiro. So kwa kumshinda Kothbiro anafaa ende pande ya TZ. Tuko na hiyo timu ya Dondo Cup. Dondo Cup ni ile area na kwa Victor Wanyama akiendaga hiyo area name street after yeye unakumbuka?
Walimneme
Hiyo street hiyo tournament alikuwa ameattend. Na ukiangalia ni tuna big sana.
Kwa hivyo tuna link up bado ka East Africa pamoja.
Ndio tunataka tugo regional, hiyo ndio vision yetu.
Fiti jo. Msha kidai communicate na nyinyi pale mneti, kuna mali tunaweza pata
Kothbiro hapo annual Kothbiro off season tournament hapo kwa Facebook tuko. Kwa Instagram pia tuko. Alafu pia Twitter hapo Kothbiro iko pia hapo unaweza tupata. Alafu pia mimi Ghetto Radio unaweza tupata rahisi sana.
kila siku gani? Siku gani?
Saturday tuna show offside, daily nafanya sports show, sports kama kawaida, news kama kawaida.
Lakini Offside ndio show yetu ya Saturday, hapo unaweza tupata.
Wazi jo, kuna timu ya madem kwanza inacheza.
Madem, edition ya madem tunapanga next week, kutakuwa na madem watakuwa wanacheza. Lakini tutajaribu kutafuta timu nne, lakini tumekuwa tukijaribu kuunganisha vile tunaweza leta madem wacheze hii game. Madem wako wanataka kucheza, ni sponsorship imetusumbua kiasi, lakini tushaka na watu wetu wawili watatu ya madem na kama.
Inakam. Safi sana, itakuwa fiti sana. Tutapula pia tubonge nao, si ndio? Wazi, tukikafunga bonga na youthman ako hapa, ako passionate about kucheza futa, anashangaa rada ni gani, unaweza mchapia nini?
Nikiongea na ma youthman naambia tu jamaa, ni sports ni about discipline, sports about focus. Chochote utafanya na uweke bidii na uifanye na roho moja, do utakuja tu yenyewe. Tusiangaliage ganji chochote tunafanya. Alafu maparo wajaribu, tukiangalia CBC tuko na curriculum mpya iko talent based. Talent inalipa kuliko anything else. Kwa hivyo jamaa naweza semaje, tuangalie mambo ya sports tena sana, na nafikiri tutaenda mbali zaidi.
Safi jo, shukran sana mzito. Madem, wazi jo, imekuwa ShengTalk kama kawa, Ziwa, Umeme Grounds. Cheers. Aye wazito jo, ndo tunakafunga hasa pa jo, mtaa ya California imekuwa massive. Big shout out to Azeezah, ametuonesha mpambe na hiyo keroma ilikuwa sutwa.
Aha, big shout out pia tumzee Polosa na jeshi yote ya Ziwani pale Umeme Grounds. Jina imekuwa ni James Gichuru hapa.
Na jina hapa ni Charles Slim kwa show ingine moto kama kawa.
Tupatane next time ya ShengTalk kama kawa.